Welcome to Lau Media kwa habari na matangazo.
Balao amelazwa na kama mnavyoona madaktari bingwa wanazidi kumhudumia hapo, lakini pia ukiangalia kwenye mkono wake wa kushoto daktari tayari kabisa unaona kuna vifaa hivyo ambavyo anavichomeka kwa Diamond Platnumz kwenye mkono, na ukiangalia kwa makini unaona kabisa kuna damu ambazo zinachukuliwa kutoka kwenye mwili wa Diamond Platnumz na kuingia kwenye hivyo vifaa ambavyo unaviona hapo. Na baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa hoi hospitalini, ameandika pale chini akasema kwamba bad Christmas this year, maana yake kwamba mwaka huu kwa upande wake Christmas imekuwa mbaya kweli kweli, kama mnavyoona hapo. Lakini baada ya picha hizo za Diamond Platnumz kuonekana akiwa hospitalini amelazwa, nimeona pale kuna comment ya mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote, anasema kwamba pole sana mwanangu Diamond Platnumz kwa hiyo hali ambayo imekukuta siku hii ya tarehe 25 ya Christmas mwaka 2022, pole sana mwanangu. Hiyo ilikuwa ni comment ya mama mzazi wa Diamond Platnumz alivyompa pole kijana wake. Lakini pia nimeona pale Baba Levo anasema kwamba pole sana bosi wangu Diamond Platnumz kwa kuugua siku hii ya tarehe 25 mwezi wa 12 siku ya Christmas. Lakini pia mtazamaji, ukimwangalia Diamond Platnumz anaonekana ni kweli kabisa jamaa anaumwa kama mnavyomuona, lakini wengine wanasema kwamba labda hii ni kiki ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kuifanya. Lengo kubwa ni kuzima show ya mwanamuziki Harmonize. Na wengi mnafahamu siku hii ya leo ya tarehe 25 ni siku ambayo mwanamuziki Harmonize alitangaza kwamba kutakuwepo na tamasha la Harmonite ambalo linakwenda kufanyika usiku huu wa leo wa tarehe 25. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba hii ni kiki ambayo Diamond Platnumz ameamua kuifanya baada ya kuona mwanamuziki Harmonize ana tukio lake usiku huu wa leo. Nimeona pale kuna comment ya Mwijaku. Mwijaku anasema kwamba Diamond Platnumz Mwambino, acha kuzingua, umeona mdogo wako Harmonize anatarajia kufanya tukio lake usiku huu, na wewe Mwambino umeamua kuenda hospitalini kudanganya umma kwamba unaumwa, kumbe haumwi. Lengo kubwa ni kuzima show ama tamasha la mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada Zuchu anasema kwamba pole sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kuugua ghafla na moja kwa moja imepelekwa hospitalini. Lakini pia comment ni nyingi sana ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wameamua kumpa pole mwanamuziki Diamond Platnumz. Na kama unavyofahamu kuugua ni muda wowote, kupata ajali ni muda wowote, na Diamond Platnumz ameugua ghafla tu siku hii ya tarehe 25 mwezi wa 12. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa anaitwa John akiwa Mwanza, anasema kwamba kiukweli nampa pole mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kuugua ghafla hivi akiwa hospitalini. Bado hatujajua kitu gani ambacho Diamond Platnumz anaumwa hadi kupelekwa hospitalini na madaktari wanachukua damu yake kwa ajili ya vipimo maalum, labda kitu gani ambacho kinamsibu ama kinamkumba msanii wetu mkubwa kabisa Diamond Platnumz. Nimeona kuna comment ya Isa Azam. Isa Azam anasema kwamba kiukweli nimeumia sana baada ya kupata taarifa za msanii wetu Diamond Platnumz kwamba anaumwa ghafla na amekimbizwa hospitalini. Naona pia kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari akiwa Keko, Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli nimeumia sana kupata taarifa za kuugua kwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Babu Tale. Babu Tale ambaye ni mbunge wa Morogoro anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz ameugua ghafla tu. Tumepewa taarifa za ghafla kwamba Diamond Platnumz yuko hoi na amekimbizwa hospitalini, na kama mnavyoona madaktari bingwa wanamhudumia mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Naona hapa kuna comment ya Rayvanny.
Naona hapa kuna comment ya Rayvanny. Rayvanny Vanny Boy Chui anasema kwamba da, pole sana mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, japo kuna mashabiki na wadau mbalimbali wanasema kwamba hii ni kiki ambayo Diamond Platnumz ameamua kuifanya baada ya kuona mwanamuziki Harmonize anatarajia kufanya tamasha lake usiku huu wa leo wa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2022. Lakini hii sio kiki ambayo Diamond Platnumz ameamua kuifanya, japo wapo watu wanaendelea kusema kwamba hii ni kiki, lakini hii sio kiki ambayo Diamond ameamua kuifanya. Ni kwamba Diamond anaumwa, Diamond yuko hoi kitandani, na ndio maana unaona madaktari wamemzunguka wanamhudumia. Lakini pia nimeona kuna comment ya mwanamuziki Mbosso Khan, Mbosso anasema kwamba kiukweli nimeumia sana baada ya kuona bosi wangu Diamond Platnumz ameugua ghafla na kukimbizwa hospitalini kama mnavyoona hivi. Kiukweli Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi akunusuru mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, upone haraka na uendelee na harakati zako za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya kuona mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa hospitalini amezungukwa na umati wa madaktari wakiwa wanamhudumia, lakini pia Diamond Platnumz anachukuliwa damu kwa ajili ya vipimo maalum kwamba jamaa anaumwa nini ambacho kinamsumbua hadi kwa sasa, kwa sababu wapo mashabiki mbalimbali na wadau mbalimbali ambao wako ndani ya Tanzania, lakini pia wadau wengine ama mashabiki wapo nje ya Tanzania wanatamani kusikia msanii Diamond Platnumz anaumwa nini, japo Diamond Platnumz hajaweka wazi kitu ambacho kinamsumbua, ila amesema kwamba huu mwaka 2022 Krismasi imekuwa mbaya kwake. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz amezungumza. Bado hajasema kwamba yeye anaumwa nini mpaka dakika hii. Mashabiki wanazidi kujiuliza labda msanii huyu anaumwa jambo gani, lakini sisi kama PTV Tanzania tutaendelea kufuatilia hadi kufahamu kitu gani ambacho kinamsumbua Diamond Platnumz hadi kukimbizwa kwenda kupatiwa matibabu na kuchukuliwa damu kama hivi kwenda kupata vipimo rasmi kabisa ili kufahamu kitu gani ambacho kinamsumbua mwanamuziki Diamond Platnumz.